Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimiminikie mbora wa mitume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, mpenzi wa Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote mlipo, kila mmoja yote ambaye atajaliwa kupata klipu hii, ni kwamba tunakutangazieni leo tupo hospitali ya Hopital Militaire hapa mtaa wa Kamenge. Ni kwamba ndugu yetu mnayemuona hapa kwa jina anaitwa Muhammad, anazoeleka sana, ni Muislamu ambaye kaifanya ajali. Alifanya ajali ilikuwa tarehe 7 mwezi wa kwanza, si ndio Sheikh? Alifanya ajali ya pikipiki tangu tarehe 7 mwezi wa kwanza. Nafikiri mnamuona jinsi yuko mwili wake uko unatetemeka. Hivyo huyu ndugu hapa mnamuona ni karibuni miezi miwili sasa yuko hapa, lakini uzito ambao anaupata ni uzito wa matibabu. Miongoni mwa dawa ambazo zinatumika kwake, kuna dawa ambayo inanunuliwa hela 30,000 na vichele, na hiyo dawa anapaswa kuitumia kwa siku mbili tu, na hivi anapiga kelele kwamba hapati matibabu kwa sababu pesa hana. Sasa ndugu Muislamu, ndugu mwaminifu, popote ulipo, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utazame kile ambacho Allah atakujalia kumsaidiza ndugu yetu huyu. Ndio huyu hapa mnamuona amelala hapa, ni hospitali militaire. Alafu mke wake ndio huyu hapa. Hana uwezo wa kusema aweze kumhudumia peke yake huyu mgonjwa hapa, ili ageuke paka mgeuze, mke wake hawezi. Anakosa mtu wa kumsaidia kusema ageuke, labda watu wawili ndio wanamgeuza, dakika 30 wala lisali moja ndio ageuziwe tena, wanapata tabu sana. Hivyo hivyo hata hela ya chakula hawana, maana hakuna mwenye kufanya kazi, ilikuwa ndo baba, ndio hivyo hafanyi tena kazi, hela ya chakula hakuna, hela ya matibabu hakuna. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa na kile chochote ambacho anakiweza, anajua kwamba mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asisite, hata ikiwa shilingi 500, hata ikiwa ngapi, usihofu ukifikisha. Kumbukeni mgonjwa anahitaji dawa 38 na vichele kwa siku mbili. Anahitaji chakula, maziwa, matunda. Unaona bana? Kwa sababu kwa kauli yake mwanamama yeye mwenyewe tuambie kilichomtokea jana usiku mgonjwa huyu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli nashukuru kwa kuona Mwenyezi Mungu amewaletea nayo furaha kubwa, maana mimi hapa, huyu ni mume wangu, mashallah, ndio baba mwenyewe alikuwa akitutafutia riziki kwa huyu muda. Huyu baba walizaliwa ni watu wanne, kwa wako ni wanne, wengine wawili walifariki, mdogo wake sio Muislamu. Sana huyo mdogo wake huyu baba ndio alikuwa akimsaidia kiriziki, lakini kwa huyu muda hapa penye amepata ajali, maisha yetu yanafika na simama, lakini inshallah tunamtegemea Mungu anatusaidia. Waislamu wenyewe wakikuja kuona ugonjwa wao ndio wanatusaidia, wanatukirimu chakula. Mwanzo mwanzo tulipata watu wa kutuona, mashallah, bakuli zilikuwa zinagongana, lakini kwa huyu muda, kwa sababu tuna muda mrefu tuko hospitali, hivi hatupati riziki ya kula. Na kingine kikubwa chenye kinatutia uchungu sana, daktari ametuambia hizi dawa zisikosekane, hizi dawa zote zisikosekane, lakini tuna muda mrefu mgonjwa hatibiwi kwa sababu hakuna pesa. Hii hapa inayayusha damu kwa sababu kisi analala hapa, nimsaidie kwa sababu hatembei, afai nini, mgonjwa mwenyewe mguu umevunjika pale. Kwa kuhusu riziki, kuna saa anapiga kelele kwa sababu ya kuomba chakula, lakini tunaona hali ya hewa haituruhusu, hatuna pesa. Ndio tuko tunasema Waislamu watusaidie, mwenye uwezo wake mashallah ashike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, asante sana.
Na namba yenyewe tulipo na namba yenyewe penye tulipo ni hopital militaire Mshimiliji sale 615 ndio penye tumo 615.
Afu namba ya simu ya kwako?
75 224 613.
75 224
613.
613. Basi hiyo namba ambayo mnasikia ndio namba ya mgonjwa. Yeyote ambaye atakuwa na la kuuliza au kusaidiza asikose kumkuta hapa hospitali. Ni mshiriji nani namba 615 hapa ndo ambapo amelazwa hospitali inaitwa Hopital Militaire hapa Kamenge. Kiukweli huyu kama unavyoona, angalia kisi mwili wake unavyotetemeka na vitu gani. Alituambia mwenye kumchunga mke wake, anasema kwamba alisumbuka usiku, baba anapiga kelele, analalamika, alifanya accident, ajali alifanya pikipiki, mguu ulivunjika pale kidogo, funua hapo ionekane mguu wake ulivunjika. Ndio hivyo, nafikiri mnaona. Hayo yote ni matibabu yanahitajika. Alafu yuko anapiga kelele, anapata moto, yani mkitaka kujua mengi labda mnaweza mkajifikia wala mkatazama kwa hizo namba mkauliza insha Allah. Huyu na kwake halisi alikuwa anaishi alikuwa anaishi wapi? Buterere. Kiange population kule chini zone ya Buterere. Kiange population kifika pale tuliza Mohamed, kila mtu anamfahamu. Lakini kwa sasa ndo kama amehamia hospitali, matunda hakuna, chakula hakuna, chochote ambacho utajaliwa na Allah, Muislamu na si kwa Muislamu, nyote mnakaribishwa. Maamuma na shekhe, tukumbuke kwamba miongoni mwa watu ambao walitetewa na Allah, walitetewa na Qur'ani, walisemewa na Mtume, na huyu mgonjwa yuko emo, kwa sababu kwa sasa yeye ndo alikuwa akitoka, riziki inapatikana, matibabu yapatikana. Kwa sasa yeye ndo yuko kitandani ndani ya vilete. Kwa hiyo Waislamu sote tunafanya nini? Tunahitajika. Nafikiri dawa mmeziona ambazo zinaombwa hapa, ambazo waganga akamwambia kwamba zisikosekane ni hizi. Angalia huyo ambaye amekuja anamletea kanani kaserumu. Ni serumu hii.
Kuosha vidonda
Hii ni ya kuosha vidonda. Anamsaidiza. Wengine tuko wapi? Waislamu hatuko maskini, tuache ubakhili, tukumbuke kwamba leo ni yeye, kesho inaweza kuwa ni sisi. Kila mmoja tu sawa na hali yake, tumkumbuke huyu. Na ukitaka kujua mengi insha Allah, ukipata kwanza klipu hii mpe na mwenzako ili ipate kusaidiza, labda Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaleta nusra yake, akapata matibabu mwenzetu, akarudi tena mwezi wa Ramadhani, akaenda kusali tarawih kama wengine, akasomu kama wengine insha Allah, kwa sababu hakuna magonjwa yasiyotibika. Na kuna wale vijana ambao walikuwa wakija kumsaidia kumfanyia kisomo, maana mkiangalia hapa mwili wake ulikuwa kama vile uko paralyzed. Walikuwa wakija kumfanyia kisomo, lakini wanatoka Buterere. Hapa na Buterere inakuwa tena usumbufu. Hao wafike hapa aje? Ye mwenyewe ilikuwa ndo awape hela ya nauli. Nauli hana, wao wazitoe wapi? Hawana. Kwa hiyo yoyote ambayo iko na uwezo wowote na baadhi ya dawa ambazo anapaswa kununua, nafikiri mmeziona, zingine mtauliza kwenye simu watakwambieni. Kwa hiyo vinavyohitajika hapa kwa huyu mgonjwa ni vingi sana. Anahitaji hela ya matibabu, anahitaji dawa, anahitaji chakula kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakulipeni kila la kheri insha Allahu. Wabillahi tawfik. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wamekuja kumuona Muislamu wenzao, ni kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu alichowajalia, kama ni elfu elfu walichanga changa, kama ni ngapi, kila mtu alichomjalia Mwenyezi Mungu alisema asikose basi maziwa ya siku ya leo. Labda inaweza kupatikana hata dawa moja basi kwa siku ya leo, labda matunda yanaweza kupatikana kwa siku ya leo. Kumbe tunamuomba ambaye anahusika na bahasha kwa siku ya leo amuone muhusika, then imfikie mgonjwa insha Allah. Takbir, takbir. Basi kwa hiyo tusiishie hapa na wengine, saidizeni mgonjwa. Ana haki kwetu sisi, ana haki kwetu kabisa, kwa sababu hana pangine pa kutoa. Pangelikuwa pako fuko la Kiislamu tungesema twende Baitul Mal tuchukue tumpe, lakini ndio hivyo hakuna. Kwa hiyo yoyote ukipata muda, ukiweza tumana basi hata mtu, Allah ndo atakaye kulipa. Na anatumia maji, wewe kuna maji hapa.